Oh my God. Yani, nikisikia hii nyimbo mwili wangu huwaga unasisimka sana.
Mm.
Yeah, unajua neno I love you ni neno kubwa sana sana, yani sana.
Ushalisikia mara ngapi?
Mara nyingi, lakini linanoga sana ndani, yani chumbani ndo linanoga. Yeah, so yeah, haya yote ni mapenzi mubashara.
Mapenzi mubashara.
Yeah,
Ukishikwa unashikana tu.
ndo maana yake.
Haya, tuambie wanasemaje?
Okay, kuna huyu anasema mimi nina mchumba anaitwa Agnes, nampenda na anajua, lakini upendo wangu kwake kama fimbo kunichapia. Namtaka sana mpenzi wangu tuwe na mapenzi mubashara.
Ah, safi.
Mimi Aubu.
Mm? Okay.
Yeah, lakini wewe Agnes, kwa nini unamfanyia hivyo mwenzako? Sio vizuri. Okay, huyu anaitwa Joseph kutoka Musoma. Anasema mimi mchumba wangu ni msiri sana, hapendi kunishirikisha lolote, tofauti na kulalamika maisha ni magumu kila siku na kusema bora hata mimi nina kazi, sina shida yoyote, lakini simuelewi tu yani hivyo. Ya mwingine anasema Irene, una sauti nzuri sana inaburudisha kitanda. Oh my God. Oh yeah, hayo yote ni mapenzi mubashara. Okay, huyu ni Chris Jonathan Jumanne. Naomba kwa Mungu anipe upendo wa kawaida. Oh my God. Kama kipo tunachokificha asilimia chache sana. Hongera sana. Niaje hapo studio? Huyu anatokea Mbezi. Anasema yeye yuko mwazi sana kwa mpenzi wake, which is very good.
Mm.
Yeah. Kama nilivyosema, usiri sana kwenye mapenzi unaleta matatizo. Ni vyema ukawa mwazi kwa mpenzi wako. Of course kuna vitu ambavyo huwezi kumwambia, lakini kuna vitu vingine lazima uwe mwazi ili kuboresha mapenzi. Hayo yote ni mapenzi mubashara. Sasa we vipi kwa upande wako? Mpenzi wako ni msiri sana? Basi kama mpenzi wako msiri sana, tutumie message kupitia namba 15385. Mapenzi mubashara.
Sio anarudi saa 6 usiku unamwambia, "Hey, ulikuwa wapi?" Eh, anakwambiaje?
Yeah.
Uliza kiatu.
Well, you see, love makes you do crazy things.
Kiatu kiko na mguu.
Ask my shoes, uliza kiatu. And what I went through to buy you those rings. Ask my shoes, uliza kiatu.